Naam, wahenga walisema mkataa kwao ni mtumwa na hafai kabisa. Haya ndiyo maneno ambayo walikuwa wakitumia kuwaonya watu kwenye nyakati mbalimbali. Sasa swala kama hili ni kitu ambacho sisi wa Afrika hatuelewi, na ndio maana tukibaguliwa kwenye hizi nchi za Ulaya huko Marekani nini Maaustralia na sehemu zingine, tunakuwa tunalalamika sana na kutumia mitandao ya kijamii kucomment vitu ambavyo tunajua vipo na vinatokeaga. Sasa mimi nakuja niwaonye wa Afrika ambao mmetoka kwenye makambi haya, tumekuja hapa Marekani, kusahau nyumbani ni kitu ambacho kitatukosti sana, na kisha wakosti vijana wengi ambao walikuwa wana makesi hapa Marekani, wakaambiwa wachague maamuzi ya kufanya kati ya kufungwa au kurudishwa Kongo, yani Kinshasa. Tushaona baadhi ya vijana wamepelekwa Kongo huko Kinshasa kutokana na kesi walizokuwa nazo hapa Marekani zilikuwa ngumu, wakaona huruma kwa sababu hao ni Wakongomani na damu yao kabisa ni ya Kikongomani, ndio maana wamewachukulia maamuzi kama hayo ya kuwarudisha Kongo. Sasa jiulize wewe leo ukipatwa na kesi yoyote ambapo wakakuchukulia hayo maamuzi, una nyumba, hujawahi kufanya kitu chochote, una biashara, una ndugu ambaye umemsaidiaga, ukienda Afrika utaenda kuwa maskini na maisha yako yatakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo mimi nakuja niwaonye vijana ambao mnaodharau kunani kujenga nyumbani, kufanya mambo mengine, mabiashara, kutembea hata kutoka hapa ulipo kwenda huko kuangalia mazingira, kitu gani ambacho unaweza kufanya ili kiendeleze maisha yako kipindi unaweza ukapatwa na emergency kama hiyo, ukaenda huko ukazidi kuishi vizuri na zile pesa ambazo umewekeza zikakusaidia. Sasa ukidharau, oh, mimi siishi huko Kongo, siishi Tanzania, siishi sehemu fulani, siwezi nikatuma pesa zangu, hilo ndilo litakalokutokea. Utapata kesi hapa. Mimi sijakuombea kesi. Ukirudishwa unaenda kuanza from zero kabisa, yani unakuwa mtu wa kawaida sana, tofauti na ungewekeza kwenye mambo kama ya ardhi na vitu vingine, mashamba, maisha yako yakawa ni mazuri. Vijana, mimi nakuja niwaonye, hasa ninyi vijana wa Kikongomani ambao mnaojisahau, mnakunywa bia sana, mnatembea kwenda huku, pesa mnazipata lakini mnasahau kufanya mambo ya msingi, huku wengine ambao walikosa kufanya masuala kama hayo wakarudishwa Kongo, wanajutia sasa hivi na wanajiuliza kwa nini hawakufanya maamuzi ya haraka ya kuwekeza vitu vyao Afrika, maana hivi walivyoshushwa huko Kongo vingewasaidia na maisha yao yangekuwa ni mazuri. Oya, tustuke sisi wa Afrika ambao tumekuja hapa Marekani, huku ni ugenini. Hata ukipewa uraia hapa sio nyumbani kwenu, maana maandishi ambayo yamekupa huo uraia yanahusiana na nchi ambayo umetokea. Ulikuwa na mimi hapa Baba Sara, usisahau kusubscribe chaneli hii.